Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kutoka kwenye upande wa ODM. Bado kimya kinazidi kutanda hapa nchini Kenya kuhusiana na kimya cha Raila Amolo Odinga. Kwani Raila Amolo Odinga yuko wapi? Ni zaidi ya wiki moja sasa hivi Raila Amolo Odinga hajazungumza, hatujamuona, na kwa hivyo kupotea kwa Raila Amolo Odinga machoni pa watu ni jambo ambalo linazidi kuleta hali ya wasiwasi. Na kuna breaking news watazamaji wangu, na pia ni habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kutoka kwenye upande wa ODM. Wanachama wa ODM pamoja na supporters wa ODM sasa hivi wameanza kuomboleza kifo. Kuna mmoja wao mwanachama wa ODM ambaye ameiaga dunia. Kwani ni nani huyu watazamaji wangu ambaye ametuacha ghafla, huku kimya kikiendelea kutanda kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, hapo jana baada ya familia ya Raila Amolo Odinga kuzungumza kuhusiana na kimya chake na vile ambavyo anaendelea kupokea matibabu kule India, sasa kuna breaking news ambazo tumezipata kutoka kwenye upande wa ODM. Kutoka kule Mombasa County, watazamaji wangu, kuna habari ambazo tuliweza kuzipata kutoka kwa Deputy Party Leader wa ODM Abdul Swamad Nasir, ambaye aliweza kuvunja kimya kuhusiana na kifo cha mmoja wa officials wa ODM kutoka kule Mombasa County. Nataka tu nikusomea mtazamaji wangu vile hizi habari ziliweza kuchapishwa kwenye mtandao wa kijamii na huyu Deputy Party Leader wa ODM Abdul Swamad Nasir pale kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambapo alimuomboleza huyu mmoja ya wanachama wa ODM. ODM Party has announced the death of its Mombasa County Organizing Secretary Peter Odhiambo, popularly known as Rainbow. His death was confirmed by ODM Deputy Party Leader Abdul Swamad Nasir in a condolence message shared on behalf of former Prime Minister Raila Odinga, who is currently out of the country. So watazamaji wangu, hizo ndio habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kutoka kwenye upande wa ODM hapo jana kuhusiana na mauti ambayo yalimkumba mmoja ya wale officials kutoka kule Mombasa County, officials kutoka kwenye upande wa ODM. Bado watazamaji wangu, hatujaweza kupata ripoti zingine kuhusiana na kimya cha Raila Amolo Odinga na vile ambavyo anaendelea kule India, ambako habari tulizipata jana kutoka kwa brother Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga, akielezea kwamba anaendelea kupata matibabu kule India sasa hivi. Bado anatarajiwa kurudi hapa nchini Kenya, lakini hata akiwa kule, watazamaji wangu, bado wananchi wanazidi kujiuliza maswali mengi. Mbona hataki kuzungumza? Mbona hata hataki kuzungumza jambo lolote kupitia pia kwenye mitandao yake ya kijamii? Kwa hivyo watazamaji wangu, hizo ndio habari za kuhuzunisha ambazo ningependa kukufahamisha kutoka kwenye upande wa ODM na pia update kuhusiana na kimya cha Raila Amolo Odinga. Na watazamaji, tukitoka kule kwenye upande wa ODM, napo hapa ndani ya broad-based government mambo yameanza kuchemka. William Samoei Ruto anazidi kuwachukua wapinzani wake na kuwaleta ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Broad-based government inazidi kuwa kubwa. Kwa mfano sasa hivi watazamaji wangu, hapo jana kuna handshake ambayo ilifanywa kati ya William Samoei Ruto na Gideon Moi, mwenyekiti wa KANU, ambaye kwa kipindi kirefu hajakuwa akikubaliana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa William Samoei Ruto ameng'ang'ana akamtafuta Gideon Moi na sasa hivi wameanza kufanya kazi pamoja. Na ujua watazamaji wangu, hii ni broad-based government imefikia mahali mpaka Gideon Moi akawachana na zile kampeni za kung'ang'ania kiti cha seneta wa Baringo County, na badala yake sasa ni kiongozi kutoka kwenye upande wa ODM ndio atakuwa anasimama pale Baringo County. Unajua William Samoei Ruto alijua vyema endapo Gideon Moi angetafuta ile nafasi ya kusimama kama seneta pale Baringo County angeipata kwa urahisi, na kwa hivyo akamtafuta, ndiposa yule senatorial candidate kutoka kwenye upande wa UDA aweze kupenya na kushinda kwenye huu uchaguzi wa by elections ambao utakuwa unafanyika mwezi wa 11. Ni jambo ambalo watazamaji wangu, wananchi wako wanatarajia kwamba Gideon Moi angebadilisha msimamo wake na kuanza kufanya kazi na William Samoei Ruto ama kujiunga na hii broad based government. So mnaona watazamaji wangu, William Samoei Ruto anazidi kujiandaa vile ambavyo ataleta viongozi wengi kutoka kwenye upande wa upinzani na kuwaleta ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini hata baada ya kufanya hivyo, upinzani bado uko imara. Upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua unazidi kujiandaa vile ambavyo utamng'atua William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza hapo jana baada ya kufanya handshake rasmi na kukubali kufanya kazi na Gideon Moi ama Gideon Moi kukubali kuingia ndani ya broad based government. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Is not supposed to be a third world country. And we can change this country, my friends, in our lifetime. Many people never believed that we could transform our agriculture, reduce fertilizer, provide seeds. Today, our coffee farmers are earning more. Today, with the cartels that were there in the sugar industry, today we are selling more tea. Today, we are doing more in the agricultural sector. Not many people believed it was possible. Many people did not believe that it was possible to roll out the housing program. It has been in our books for 30 years. Today, we are building 170,000 houses. We are building markets. We are building hostels. Many people did not believe that it was possible to straighten our education. We had problems with CBC. Today, we have straightened it. We had challenges with our economy, serious challenges with our economy, huge debts, inflation 9.6%, exchange rate had gone to 167. All the reserves had gone down to 5.7. Today, our economy is doing better because we have done what we need to do. But even though we have done whatever we have done with the economy, even though our inflation has come down to 4%, even though our dollar reserves have gone up to 11.8 billion, even though we have reduced our exchange rate to 129, and we have done all the other things in health, in housing, in agriculture, even after doing all that, I want to tell you as Kenyans, and I want to speak to you as members of KANU, that is not enough. We need to lift this country to the next level. Nyinyi mnanielewa? We need to lift this country to the next level. And I have had a conversation with many leaders. I will confirm to you here, I have had a conversation with the Honorable Raila Odinga, and I have told him it is important for us, despite everything else, we have the potential to move this country to the next level.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa, na unaona bado nayo ODM inazidi tu kujishikilia ndani ya hii broad based government, na inaona kabisa wanachama wake ama supporters wa ODM wamekuwa wakipinga hii broad based government. Na unaona William Samoei Ruto ni kama amekuja kugundua kwamba kuna usaliti ambao utakuja kufanyika kabla ya mwaka wa 2027, Raila Amolo Odinga ajiondoe ndani ya broad based government. Na ni kweli 99% chances ziko ya kwamba Raila Amolo Odinga hatoingia ndani ya hii serikali ya UDA pale mwaka wa 2027 ama kukampeni na William Samoei Ruto ili aweze kukipata kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Na ndio unaona sasa William Samoei Ruto ameanza kutafuta viongozi wengine ambao watamsupport kama vile Gideon Moi. Gideon Moi alikuwa kwenye upande wa upinzani, alikuwa pamoja na kina Azimio la Umoja, ODM, hao wote Raila Amolo Odinga walikuwa kwenye maandamano ya mwaka wa 2023 kupinga utawala wa William Samoei Ruto, lakini sasa mambo yamebadilika na upinzani unazidi kuisha kule Bonde la Ufa ama kule Rift Valley dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Pale mwaka wa 2023, 2024 kuna viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele sana kuikosoa na kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza kutoka kule Bonde la Ufa, lakini sasa hivi wengi wamerudi kwa serikali, wameungana na broad based government, wamekimya, kama vile viongozi kama vile Alfred Keter. Unakumbuka vizuri ni mmoja ya viongozi ambao walikuwa wanaikosoa sana na kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Lakini sasa hivi wako wapi? Mbona hawaonekani kuungana na United Opposition kama kweli wanataka kumpinga William Samoei Ruto? Sasa William Samoei Ruto anazidi kumaliza upinzani kule manyumbani kwao, ndio aanze kudili na wapinzani kutoka maeneo mengine. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii broad based government ambayo inazidi kupanuliwa na William Samoei Ruto ili kuleta viongozi wengi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambao watamsupport pale mwaka wa 2027. Je, unaona uwepo wa Gideon Moi ndani ya hii broad based government utaleta tofauti yoyote kwa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.